Tunampenda. Wewe ambao unafuatilia mitambo ya Mataro TV, basi nimerejelea tena katika mafundisho ili tuweze kumkuza vizuri mtoto wa kiume. Kumbuka mitambo tena ni Mataro TV, mahali ambapo unafundishwa, mahali ambapo unafarijiwa, mahali ambapo unakuzwa kujielewa zaidi na zaidi. Na basi wakati mzuri huu nataka sasa tuingie mahali ambapo tulikoma, tukasema tutaingia katika kitengo cha individual leadership, kuweza kujiongoza wewe binafsi. Basi ilikuwa ni kazi ya baba mzuri, baba mlezi, kuweza kumfundisha kijana wake hali ya kujiongoza katika maisha. Sababu usipofundishwa jameni, utaelewaje jinsi maisha inavyotakiwa mtu aweze kuyaishi? Basi hapo baba alimfundisha kijana wake kujua dunia hii haina mambo mengi jinsi ambavyo watu wangedhania ama wangefikiria. Dunia hii, baba akamwambia kijana wake, ina mambo mawili tu, nayo ndiyo yapi? Ni yale mazuri na yale mabaya. Na basi ni kawaida sana pia kutoa mfano kama huu kwa mtoto kijana ama pia kwa mtoto msichana. Unamwambia kama vile ambavyo kulivyo na Mungu ndivyo kulivyo na shetani. Basi Mungu analeta mazuri, shetani analeta mabaya. Na kwa hivyo unaweza kuamua kuwa mshiriki wa mmoja. Ukichagua Mungu, basi njia zako zitakuwa ni za haki. Ukimchagua shetani, njia zako zitapinda, njia zako zitaenda mlama, na utakuwa ni mwenyewe tu ambaye utajipatia kilio. Na basi hapo baba anamwambia, kazi kubwa yako mtoto ni kuweza kujua kutofautisha hali ya mabaya na mazuri, ama kufanya kuchagua mazuri toka kwa mabaya. Sababu gani? Mazuri yatakuwepo kila wakati na mabaya pia yatakuwepo. Na kwa hivyo ushauri wa baba ulikuwa, mwanangu, na kusihi na kuomba usitamani mabaya, bali tamani kuchagua mazuri, na yale mazuri ambayo utayachagua pia ujifundishe kuyatunza na kuyalinda. Sababu ni jambo moja kuweza kuchagua jambo nzuri, na ni jambo lingine kutunza na kulinda lile jambo nzuri ambalo umelichagua. Kwa hivyo baba hakukoma hapo, alimwendelesha mtoto wake kumwambia lile jambo nzuri ambalo umechagua ama uamuzi mzuri ambao umeufanya, lazima uwe na ufahamu huu: maadui wa mambo mazuri watakuandama. Maadui ambao hawapendi kuona ukiwa na tabia nzuri watakufuata. Maadui ambao hawataki kuona ukiishi maisha ya haki watakufuata, na vita itakuwa ni nyingi. Kwa hivyo lazima ujifundishe kutunza na kulinda uamuzi mzuri ambao umefanya ama chaguo nzuri ambalo umelifanya. Na kutoka hapo baba anamwambia haijatosha hayo, lazima sasa ujifundishe kukuza kile ambacho umechagua, na kukuza kile ambacho umechagua kizuri kinachukua muda, na nyakati zingine kinakuletea changamoto, na nyakati zingine kinakuzalia uchungu, sababu kile chochote kizuri kina gharama. Kwa hivyo baba anamshauri mtoto wake, anamwambia kile kizuri unachokikuza kina gharama. Na hapa pia naleta mfano mwingine. Mkulima wakati wowote anapoingia shambani ili aandae shamba lake katika hali ya kupanda, basi kuna kazi anafanya. Kisha baadaye anaweka mbegu kwenye mchanga. Ile mbegu kabla imee, ina adui zake wanaweza kuila kabla haijatoka kwenye mchanga.
Na pia ikiota na kumea, jameni, basi pale pia kuna changamoto zake, sababu kuna maadui ambao wanaweza kuvamia kile ambacho kimeota na kumea. Lazima alinde mkulima mbegu zake, na sio tu kulinda, lazima pia afalilie. Ili ile mbegu, ile mimea ikuzwe vizuri, lazima itiwe bolea, lazima ipate maji, lazima afalilie vizuri, ili mwisho mwisho aendelee kutarajia mavuno. Na hapa sasa mtoto kijana anaambiwa na babaye, kama vile ambavyo mkulima anagharimika kabla hajapata mavuno, hivyo ndivyo utakavyogharimika na tabia nzuri ambazo umechagua, matendo mazuri ambayo umeyachagua, tabia nzuri ambayo umechagua, maisha mazuri ambayo umechagua, utagharimikia hadi mwisho, na vita zitakuwa nyingi kwako kabla hujavuna mazuri ya kila chaguo ambalo umechagua ama uamuzi wowote ambao umefanya. Na sababu nataka nikuelimishe hatua kwa hatua, sitaki nikupatie chakula kingi ushindwe na kumeza. Nataka kwanza uyatafakari yale, kisha baadaye nitakusongesha hatua ingine ili uweze kuelimika vizuri na uweze kuwa mwalimu pia na mshauri kwa wengine. Na basi kabla sijakoma mahali hapa, nataka niseme usiwe mchoyo. Kumbuka mitambo hii ni Mataro TV, mahali ambapo umeandaliwa chakula yako tu ni kutafuna na kumeza. Chakula kimezani, utalishwa na utanyweshwa na maisha yako yatakuwa bora kuliko vile ambavyo yalikuwa jana na juzi. Na ukumbuke, kama hukupata baba, Mungu amekujalia baba atakulea katika mitambo hii. Kama hukupata mshauri katika maisha, mshauri amepatikana, Mungu amekujalia nafasi ya kupata mshauri. Kwa hivyo usiseme mimi sikuwa na baba, sijui nitaishi namna gani. Huna sababu sasa kwa nini usijikuze vizuri. Usiseme babangu alikufa, mimi ni mtoto yatima, nitakuzwa na nani? Wewe huna sababu tena ya kukosa kukuzwa vizuri, uwe mwanaume wa kutamanika. Usiseme mimi unajua sijui, nilipotea nyumbani. Mahali popote ulipo unaweza kurekebishwa na unaweza kupewa ushauri ukaweze kujua hali ya kurejea nyumbani na kukaa vizuri na ndugu na dada zako na pia na wazazi wako. Kwa hivyo nakuacha kwa neno hili, uhondo bado. Kwa hivyo tuendelee katika safari ya mafundisho. Nawapenda sana.